Ndele Mwasehela, mdau wa maendeleo nchini Tanzania, na tunawatakia Watanzania wote Krismasi njema, na kipindi cha Krismasi chote hiki tunawaomba Watanzania waendelee kudumisha upendo, mshikamano, amani, lakini waendelee kuhimiza umoja miongoni mwa familia, kwenye jamii, lakini waijenge Tanzania katika hali ya upendo. Watanzania wote tunaamini tutavuka salama na tuko salama, na tunaombea afya njema hasa Mheshimiwa Rais Dr. John Pombe Magufuli na viongozi wake wote, ili wapate hekima kubwa ya kuweza kutuvusha salama na nchi iweze kustawi na iweze kukidhi mahitaji ya wanyonge kama kauli mbiu ya Watanzania kwamba sasa tunajenga Tanzania ambayo inakidhi mahitaji ya wanyonge. Niwatake hasa mkoa wetu wa Mbeya kwamba wadumishe amani na waitengeneze Mbeya iwe Mbeya ya watu wote. Tunaamini Krismasi hii itaenda kuondoa mifarakano, itaenda kuondoa chuki, lakini itaenda kutengeneza umoja, itaenda kutengeneza familia zilizo imara na wana Mbeya walio imara na Watanzania walio imara kwa pamoja, ambao wanataka kuijenga Mbeya yao na Tanzania yao ili waweze kusonga mbele. Sisi Watanzania ni wa aina moja na hatuwezi kutengana kwa namna yoyote. Tunaamini kwa Krismasi hii itakuwa ni sehemu ya sisi kwa njia ya Yesu Kristo kuungama dhambi zetu na kusameana dhambi zetu wote, bila kujali itikadi za vyama vyetu, bila kujali dini zetu na bila kujali makabila yetu. Tunaamini Watanzania wote tuishi kwa kuipenda Tanzania yetu. Mungu awabariki Watanzania na Mungu awabariki wanambeya wote. Nawatakia heri ya Krismasi na mwaka mpya mwema wenye mabaraka tele.